Yes, bana, leo tumekuja na majibu kamili kabisa kwa wale ambao wamekuwa wakimshindanisha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba wasanii hawa wamekuwa wakiwashindanisha na wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na wao. Kikubwa ni wewe kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia asante sana kwa wewe ambaye usha subscribe na kutana notification, kwa sababu umekuwa mjanja wa kwanza wa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku. Swala la mtaani tunafunga. Ni sahihi kumlinganisha Harmonize na Diamond Platnumz?
Tofauti kabisa, kwa sababu nilishawahi kuambia kuna kipindi haya ya majizi, unajua yanawatiaga ujinga wasanii, usanii muziki wetu unaenda international ili kuidanganya hata serikali, na serikali inaamini kweli muziki unaenda. Muziki hauwezi kwenda international kwa wasanii wanne taifa zima. Nigeria wameenda international, wako karibu 100 na wote wanafanya vizuri, wakija tuzo wako wengi. South Africa, wa Kongo wako wengi, Marekani wako wengi, Ulaya wako wengi. Jana danganya wasanii hapa si wameenda international ili hao wengine wawe wajinga wakakubali kupiga show zao wakiota ndoto za kwenda international, kumbe wanageuzwa kuwa makapi. So ilikuwepo kipindi cha Vanessa, Diamond, Harmonize na R. Kelly, Alikiba. So watu, huu muziki umeenda international. Nilikataa mimi, muziki haujaenda international. Maana ya kwenda international ni nini? Kama wa Nigeria pale walipo, mtu anakuja Tanzania milioni 200, milioni 100, anaenda Marekani anapiga show kwenye uwanja mkubwa, wazungu wote wanamuelewa. Ndio wewe ni nani? International. Sasa wewe unaenda kupiga show Kongo kwenye bar. Chanel wa Kongo wote pale Kinshasa wakujueni international. So international. Ukisema mimi Kenya yote wananijua kama show tunazopiga Nairobi, ma Uganda, ma wapi kwenye ma festival na vitu kama hivyo. So nikakataa. Watu wale majizo wakasema mwenda wazimu yule, sijui nini na nini. Kaambia sawa, ipo siku hao wasanii wenu watarudi kuwa wa hapa hapa nyumbani. Sasa hayo si ana timu ya Alikiba sasa hivi huyu hapa hana ndoto za kwenda international. Kasharudi hapa sasa hivi yuko East Africa tu hii. Harmonize karudi kapiga mark time yuko hapa. Siwezi kumtabiria sana. Labda atende international, lakini sasa hivi alipo toka ametoka Wasafi, sasa hivi yeye ni wa East Africa. Hakuna international pale. Hizi YouTube, Instagram zisiwadanganye watu, hizo ni platform za kupromote kazi yako. Na ndio maana unaona hata kale ka kijana kale kavulana wakati yule Floyd, George Floyd kauliwa, kalimba I'm a black man, good, I wanna live. Unaelewa vizuri? Kanalia. Kale katoto sasa kamechukuliwa na lebo ya One sijui nini Marekani, kwa hiyo ni kameonyesha kipaji, sasa hivi kako under lebo, kana promotiwa kimuziki.
Kwa hiyo YouTube hizi zinawadanganya.
Hizi zinawadanganya eti nimefanikiwa kwa YouTube. YouTube ni sehemu ya kujipromote wewe. Instagram ni sehemu ya kujipromote ili R. Kelly akuone, sijui Jay-Z akuone au nani. Kama hawajakuona bado wewe sio international. International kusaini lebo kubwa. Sasa kuna Sony Africa ndio kina Rose Muhando hapo ziko South Africa. Sijui kuna akina Nameless yuko Sony, Alikiba alisaini Sony. Sasa watu wanafikiria Sony ile ya Afrika ndio kama ile Sony ya Marekani aliyokuwepo Michael Jackson na kina Chris Brown. Hizi lebo zinakuja Afrika, zina matawi. Kuna Sony Europe ya Ulaya, wasanii wa Ulaya kupromote Ulaya. Kuna Sony Afrika, kuna Sony Asia, kuna Sony America. They have different. Sasa hapa Tanzania Alikiba kasaini Sony lebo moja na Chris Brown. Hakuna hivyo vitu. Wewe unasaini Sony lakini unafanya kazi zako Afrika kwa sababu soko lako ni la Afrika. Sasa na D'banj wa Nigeria alivyo saini kufanya kazi na Kanye West kwenye Good Music label yake, yeye alisaini kupromotiwa biashara Afrika, sio Marekani. P Square kusaini na Akon Konvict Music ni Afrika. Sasa ya majizi yana rubuni rubuni mpaka serikali. Tumeshaelewa. Sasa hivi hao wasanii wote wako hapa. Vanessa Mdee kama hivyo kashalichoka hilo jukwaa la moto ambao lilikuwa linamuunguza ndani kwa ndani, kabaki sasa anafanya muziki ambao hauhusiani na industry. So we here. Ambaye kabaki mbele kidogo kule ni mdogo wangu Diamond. Kwa sababu kwanza Diamond yeye sio mtumwa, hayuko kwenye gereza la Bongo Flava, muelewe. Umeelewa utofauti wake? Yeye hata mameneja zake yeye ndio mwenyewe, yeye ndio anawatuma kazi. Babu Tale fanya hivi, fanya hivi, Salamu fanya hivi. Kwa hiyo wao ni watumwa wake, ni wafanyakazi wake, tofauti na hizi lebo zingine, mameneja ndio wenye hela. Sasa meneja anapokugharamikia wewe, anahonga hizi redio kama nilivyokuambia, ma DJ wako 50, akiwapa milioni moja moja ni milioni 50. Inarudi vipi baada ya haya matamasha makubwa unaambiwa tusapoti? Mwisho wa siku msanii na meneja wanafanya nini?
Wamegombana. Msanii jina kubwa anaogopa kula kwa mama ntilie, kupanda bajaji, kupanda bodaboda, mwisho wa siku anakuwa kichaa, anakula madawa kulevya, sijui nini, kuficha aibu. Wanakufa kama unavyoona. Wengine tushawazika, wengine bado wanatembelea mikongojo ya madawa kulevya. Yeah.
Sawa, kwa hiyo Dudu Baya angalau tunaweza tukasema kwamba msanii ambaye ataupeleka mziki mbele amebakia Diamond Platnumz.
Yeah, Diamond alipo ataupeleka kwa sababu aliluka, yani yale manyampara wakati wanataka kumteka sasa awe mfungwa, akaruka kiunzi. Kuruka kasimama mwenyewe, na alipo nobody can stop him hapa Tanzania, nobody. So anafanya mziki wake, ataendelea. Akitaka kufanya collab hata na msanii yote Marekani anafanya. Shanaelewa vizuri. So ni hicho kitu.
Sawa, Dudu Baya umekaa kimya na Basata ndio hivyo tena, bado hujapata taarifa yoyote na wewe unasubiri kwa hamu. Labda sasa mipango yako unaendelea kuingia studio au ndio na wewe unasubiri?
Studio naendelea kuingia kama kawaida na rekodi, hata nisipofunguliwa nitasikiliza sebleni kwangu au kwenye simu yangu na machizi wangu. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo kurekodi naendelea, muziki unaendelea kama Vanessa alivyokuambia, muziki sitaacha, nitaendelea kufanya. Kama Lady Jaydee anakuambia, mimi nabaniwa, lakini sitaacha kuperform. Hata niandae show yangu Mlimani City, ni ile hasara, lakini my happiness is kwamba nimeperform. So we live your life, man.
Labda unaweza ukawa unaendelea kuposti kwenye platform yako ya YouTube au kabisa yani wamekufungia kwa sasa ufanyi chochote
No, kwa sasa hivi ngoja na iheshimu na mheshimu mzee wangu Mwakyembe. Ngoja hilo naamini kama baraza walivyoniambia hawana lengo la kumzima msanii au kumfungia, ni kurekebishana. Hata BASATA wenyewe wana mapungufu yao, na uwaga tukikaa na waambia watu wanafanyishwa shindano, wanadhulumiwa, nyinyi mpo na nyinyi ndio watu wa vibali. Kwa nini miaka na miaka watu hawabei haki? Kwa nini msifuatilie? Hata juzi nilipokutana na BASATA jana au juzi wameniambia sasa hivi kila tamasha, kila shindano, no, kila shindano lolote, hata tamasha lolote, si watoa vibali ni BASATA. Sasa haya mashindano wanaodhulumiwa kina Mesha, kina Kayumba, kina nani, kuanzia yani sasa hivi walichokisema, mtu akiandaa shindano akitaka kuomba kibali, shanaelewa, wanamwambia ikifika top 5 ya shindano, kwanza wale washiriki wote waje wasajiliwe BASATA, watambuliwe kama wanamuziki. Wakishatambuliwa kama wanamuziki, sasa BASATA ndio inakuja front kama mtetezi wa wasanii kusimamia wamelipwa haki zao na zawadi zao ni kitu gani. Kama Mwakyembe alichokisema kwamba Miss Tanzania anaambiwa atakewa gari ya milioni 50, kumbe gari limeokotwa mtaani ni la milioni 10, unakumbuka? Kwa hiyo kachasema ukiandaa shindano kuna zawadi, kama ni gari la milioni 50 kweli tunaliona kwanza ndio unafanya hilo shindano. So kelele zangu sio noise, sio nonsense, sio ushaelewa? Ushaelewa? Kwa hiyo zina faida kama hivyo. Nimefurahi BASATA ameambia sasa hivi kila mshiriki akiingia top 5 akasajiliwe kwanza.
kwa shindano lolote.
Na ndio maana Kayumba wakati anafuatilia haki zake, alipoenda BASATA akasema tukutambui, tutakusaidiaje hujajisajili hapa? Hela ya kujisajili sio 70,000 70 hana. Kwa ndio mchakato unaendelea, jisajili kwanza ndio BASATA atamtetea. Ndio hilo mtu anakaa nyumbani, BASATA watetee wasanii, nimedhulumiwa, sio nimeshiriki kwenye shindano. Ulishajisajili? BASATA anakutambua. BASATA pale ni nyumbani kwetu, tunatakiwa tupeleke malalamiko yetu ili ndio wafanye kazi.
Sawa, Dudu Baya, mafanikio unayaona, lakini ya wewe kuzungumza kupitia platform zako za Instagram,
Wewe uoni nimekwambia hilo swala la BASATA wanafanya kazi?
kwako wewe unajivunia?
Najivunia revolution inafanyika, inaonekana day by day, na sikati tamaa mpaka tone la mwisho kama Gaddafi na Libya. We live your life, man.
Asante sana, nilikuwa na Dudu Baya and of course utakuwa umeenjoy kwa kile ambacho amekizungumza. Mambo mengi tumezungumza. Huyu ni Dudu Baya. Dudu Baya nani? Nani? Dudu Tumai Godfrey.
Godfrey Tuvanessa Mdee kama hivyo kashalichoka hilo jukwaa la moto ambao lilikuwa linamuunguza ndani kwa ndani, kabaki sasa anafanya mziki ambao hauhusiani na industry. So we here. Ambaye kabaki mbele kidogo kweli ni mdogo wangu Diamond. Kwa sababu kwanza Diamond yeye sio mtumwa, hayuko kwenye gereza la Bongo Flava, muelewe. Umeelewa utofauti wake? Yeye hata mameneja zake yeye ndio mwenyewe, yeye ndio anawatuma kazi. Babu Tale fanya hivi, fanya hivi, Salamu fanya hivi. Kwa hiyo wao ni watumwa wake, ni wafanyakazi wake, tofauti na hizi lebo zingine, mameneja ndio wenye hela. Sasa meneja anapokugharamikia wewe, anahonga hizi redio kama nilivyokuambia, ma DJ wako 50, akiwapa milioni moja moja ni milioni 50. Inarudi vipi baada ya haya matamasha makubwa? Unaambiwa tusapoti.
Mwisho wa siku msanii na meneja wamefanya nini? Wamegombana. Msanii jina kubwa anaogopa kula kwa mama ntilie, kupanda bajaji, kupanda bodaboda. Mwisho wa siku anakuwa kichaa, anakula madawa kulevya, sijui nini, kuficha aibu. Wanakufa kama unavyoona. Wengine tushawazika, wengine bado wanatembelea mikongojo ya madawa kulevya. Yeah.
Sawa, kwa hiyo Dudu Baya angalau tunaweza tukasema kwamba msanii ambaye ataupeleka mziki mbele amebakia Diamond Platnumz.
Ya Diamond alipo ataupeleka kwa sababu aliluka yani yale manyampara wakati wanataka kumteka sasa awe mfungwa, akaruka kiunzi. Kuruka kasimama mwenyewe, na alipo nobody can stop him hapa Tanzania, nobody. So anafanya mziki wake, ataendelea. Akitaka kufanya collab hata na msanii wote Marekani anafanya. Shaelewa vizuri. So ni hicho kitu.
Sawa, Dudu Baya umekaa kimya na Basata ndio hivyo tena, bado hujapata taarifa yoyote na wewe unasubiri kwa hamu. Labda sasa mipango yako unaendelea kuingia studio au ndio na wewe unasubiri?